It's very painful. Juu nimerealize Wakenya walichagua comedian, hawakuchagua president. So we are very sorry for Kenyans. Tangu ianze nasikia marais wanasemanga nitajenga hii barabara, nitafanya hii project, lakini rais wa kwanza kusema atatengeneza chapati milioni 1. Hata MCA hii sema kitu kama hiyo. So mimi niko naogopa sana ama nashangaa sana, nashangaa sana kama bado
Unajua kupika chapo. Omera.
ngoja ba
Omera.
nashtuka sana,
En ang'o bwana?
nimeshtuka kama kuna mmoja
Itimo nang'o? Nego tado.
wa Mbemba anasema wakati rais aliingia unga ilikuwa 250 na sasa hii unga imeteremka chini, na Mbemba ameshinda akikula kwa hoteli hapa kila siku, ajui bei hata ya unga.
Talia. Ah, dong' mano tang'eyo. Aonge go gi
Ni rafiki yangu huyu, rafiki yangu. So bei ya unga anashangaa alijua wapi wakati yeye anakula kwa hoteli kila siku.
Ang' naorni Aonge kode adhi.
It's very painful, Mr. Speaker, kama tumekuja hapa wakati rais anaambia governor ende uangalie bei ya machine ambayo inaweza fanya nini, inaweza pika chapati. Na hii Nairobi, wamama wetu wote, wamama wetu wengi wana survive na hiyo kupika chapati hii Nairobi. Wakati amenunua hii machine, chapati ianze kupikwa 1 million hii Nairobi, ule mama wetu, ule mama wa mboga ambaye anapika chapati pale kando atafanya kazi gani? Hii sasa inakuja kusemekana, Mr. Speaker, rais badala afanye kitu yenye watu wanaweza pata kazi, anamaliza kazi ya watu wa Nairobi, watu warudi wapi? Nyumbani. Juu hii Nairobi ukipiga hesabu vizuri, hata sasa kama inaweza watu kama 100,000 wana survive na kupika chapati hii Nairobi. So it's very painful. Kesho najua atakuja hapa na manifesto yake yenye anasema, nilisikia tu zile za Ogena Koka alikuwa anasema. Anasema hata hapa kesho akikuja hii Jacaranda, hapa ndio penye strungi itapikwa, kila boma itakuwa na socket, itakuwa na freji, chai itoke hapa, kila boma ipate chai kwa taa. Anaweza sema juu wakati rais ashaleta chapati, sasa nataka kuangalia venye chai itafika kwa kila boma. Utasikia kesho anaambia gavana tafuta pipe na freji, kila boma saa 3 asubuhi chai ifunguliwe kwa tap ya kila boma. Rais mwenye tuko naye, Mr. Speaker, mimi nikimaliza kwa wakati, mimi nafurahia saa hizi wa Kenya washajua ni nini wanataka kwa maisha. Tulifurahia, kuna wetu walifurahia wakati baba wetu Raila Amolo Odinga aliungana na nani? Na William Samoei Ruto. Lakini kusema ukweli wa Mungu, saa hii si ile wakati ya kufuata huyu ni mtu wetu ameenda kwa serikali, sasa tuko kwa serikali. So for now ni ile wakati wanajamii wameamua wanataka nini kwa nini kwa maisha. Na kama unataka kujua wenye wanapitia, mtu analipa rent Nairobi na kuna familia yake, ndiye anajua kitu wanapitia hii Nairobi. Wale wenye wameungana kwa nyumba watu watatu wanalipa nyumba na kila mtu anatoa 500, akikuja hapa atasifu Ruto juu hiyo nyumba, asikii uchungu wa hiyo nyumba. Lakini ule ambaye ako hapa alienda mjengo asubuhi akakosa hiyo kazi, akikuja hapa lazima lilie huyo Ruto. Hata uwe Mjaluo uone Raila sasa ameungana na Ruto, huwezi furahia juu yeye ndiye anasikia utamu wa serikali, lakini wewe unafanya nini? Unaumia hapa chini. So uliona kitu ilifanyika Mr. Speaker Kisii. Sasa hivi mnasema watu wa Nyanza wote wameungana na Ruto. Nyanza tunafuatanga nani? Baba yetu ni Raila Amolo Odinga na tunamheshimu. Lakini wakati baba yetu anaweza ongea na watu wana heckle, Ruto wako na hope anapata kura ya watu wa Nyanza. Asante sana Mr. Speaker, I rest my case.